The lost knowledge can be replaced by study. The lost health can be replaced by medicine. But the lost time is gone forever. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Samuel Smiles, ni mmoja kati ya waandishi wakubwa sana wa vitabu duniani, akiwa na maana kwamba maarifa yaliyopotea yanaweza yakarudishwa tena kwa kusoma, na afya iliyopotea inaweza ikarudishwa tena kwa kupata dawa, lakini muda uliopotea hauwezi ukarudishwa tena. Muda ukipotea umepotea milele. Hii inatufundisha kwamba ni muhimu kufahamu timemanagement. Timemanagement ni namna ya kupangilia shughuli zako ama namna ya kupangilia kazi zako na kwa muda maalum ambao utautumia kuzifanya kazi hizo. Kwa mfano, unaweza ukapanga kwamba utatumia dakika 20 ama dakika 10 kupitia mitandao ya kijamii. Hii itakusaidia uwe na nidhamu kwenye kufanya vitu na itakusaidia kwamba uwe unaweza ukafanya mambo yako kwa mpangilio. Moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia uwe na timemanagement nzuri ni kwamba panga ratiba ya mambo ambayo utayafanya. Ukiwa na ratiba itakusaidia kupa nidhamu kwanza ya kufuatilia ratiba na kuhakikisha kwamba kile ambacho unakipanga kitimiza kwa muda maalum ambao umeupanga.